Mheshimiwa Kassim Majaliwa ili naye aweze kuzungumza na hadhara hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ackson Tulia, Naibu Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hassan Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa, Msajili wa Vyama vya Siasa, natambua uwepo wa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Katibu Tawala mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makamishna wa tume na viongozi wote mlioko hapa, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nami niungane na walionitangulia kwanza kwa kushukuru wewe kwa kukamilisha, kwa kuendelea kupanga safu ya watendaji ndani ya serikali, lakini pia leo pia tuko na makamishna wa tume ya uchaguzi. Lakini mbili, niwapongeze wote ambao wamepata heshima na kuaminiwa ya pia kupata nafasi kwenye nafasi zao na kupata fursa kuapishwa hapa leo. Mheshimiwa Rais, nami niungane na Mheshimiwa Spika kukupongeza wewe kwa namna ambavyo unaendelea kuongoza nchi yetu, kutuletea maendeleo mpaka kule vijijini. Watanzania wote ni mashahidi namna ambavyo mikoa, wilaya, vijiji sasa vyote vinashiriki katika kujenga miradi inayokwenda kuwahudumia wao. Yote hayo ni mapenzi yako na ni maamuzi yako, kama ambavyo tuliahidi kupitia mkutano mkubwa uliofanya mkoani Dodoma, kwenye jiji la Dodoma, juu ya fedha zinazokwenda kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kuleta maendeleo. Sisi wasaidizi wako tutaendelea kusimamia kikamilifu ili miradi hii iweze kuwanufaisha Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Rais, leo hii tukiwa tunashuhudia kiapo kwa viongozi wetu wakiwemo waziri, naibu mawaziri, naibu na waziri wa Wizara ya Michezo, wizara ambayo inaundwa vizuri tena na kusomeka kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ni wizara ambayo imeonyesha mafanikio makubwa katika kipindi hiki toka umeingia madarakani, kwa sababu tumeona timu zetu, tumeona pia washiriki kwenye timu hizo na Watanzania kwa ujumla wakijitokeza katika kufanya mazoezi kwenye michezo mbalimbali, na hata vile vikundi vilivyoundwa kwa ajili ya mchezo maalum. Tumeanza kuona mafanikio kwenye michezo kama mpira wa miguu, ambayo Watanzania wanaoshiriki kwenye michezo hiyo wameletea heshima kubwa sana hapa nchini kwa timu za wanaume na wanawake, na tumeanza kuona pia hata timu zetu sasa zinaingia kwenye mashindano ya kimataifa na kuendelea kufanya vizuri. Leo hii waziri na naibu waziri wanapata sasa mamlaka kamili ya kusimamia michezo, sanaa na utamaduni. Jambo hili litaifanya taifa hili liendelee kupata heshima kwa sababu linahusisha Watanzania wote kushiriki kwenye michezo, utamaduni, lakini pia na sanaa ambayo imeendelea kulitangaza taifa hili. Mheshimiwa Rais, Leo hii mnakamilisha kumpata naibu waziri wa wizara mpya ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Wizara hii toka imeanza kutekeleza majukumu yake chini ya waziri ambaye pia namuona hapa, imepata mafanikio makubwa sana. Juzi nilipata heshima ya kuhudhuria mkutano mkuu wa tano ambao unafanyika mwaka huu wa 2021 uliokusanya wabunifu, wawekezaji, lakini pia na wanaojishughulisha masuala ya tehama zaidi ya 800. Yako mafanikio makubwa tunaanza kuyaona yanakuja nchini kwenye eneo hili la tehama, ambako kumefungua milango ya fursa za watu kujiajiri, lakini pia kuajiriwa. Leo kukamilisha safu kwa kumpata naibu waziri, tuna imani kwamba sasa wanaenda kuendelea kuimarisha eneo hili ambalo umekuwa unatamani kuliona likiwa na mafanikio makubwa. Lakini pia leo hii tumeona makamishna wa tume ya uchaguzi ambao ndio wanakamilisha safu ya makamishna wote. Sisi hatuna mashaka na tume yetu. Tume hii inafanya kazi vizuri, imeendelea kuifanya nchi hii kuimarika katika chaguzi zake zote, na viongozi kadhaa wanaopata fursa kuingia kwenye nyadhifa mbalimbali za kisiasa wameendelea kusimamiwa. Kwa hiyo makamishna hawa sasa wanaanza kuendelea kusimamia yale ambayo yanaendelea kuratibiwa na tume yenyewe. Namuona mwenyekiti wa tume na mtendaji mkuu wa tume wako hapa. Kwa hiyo kwa ujumla tunawatakia kila laheri kwenye majukumu yenu mapya ambayo leo hii mmeweza kuapa mbele ya Mheshimiwa Rais na kuahidi Watanzania kupitia kiapo kilichoongozwa na Mheshimiwa Jaji, na kwamba mtashirikiana Watanzania katika kutumikia taifa hili. Mheshimiwa Rais, mimi bado nina fursa ya kukutana na mawaziri wenzangu, bado nina fursa ya kuitwa kama mwanasiasa kwenye tume yetu kuambiwa lolote, lakini pia hata kunisimamia huko niliko, kwa sababu na mimi pia naitegemea tume hiyo kunisimamia huko niliko. Kwa ujumla niwatakie kila la heri. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maneno hayo. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, kwa heshima na taadhima, sasa nimwombe makamu